Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic inasema hivi kwamba kwa nini shetani anakuvamia kwenye ndoto si kwa njia nyingine yoyote kirahisi? Kwa nini anapenda kumshambulia mwanadamu kwenye ndoto? Haya ni mambo ya msingi ambayo lazima uyajue. Anapenda kukushambulia kwenye ndoto. Sababu ya kwanza ni muda ambao haupo ukiomba, ni muda umelala. Kwa hiyo ukiwa umelala, ina maana shetani amepata mlango. Ukiwa umelala na hautafakari neno, ina maana adui anakuwa amepata pia mlango. Kwa hiyo shetani anaweza kumshambulia mwanadamu pale anapokuwa kwenye hali isiyompendeza Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ambaye anakaa asilimia kubwa au muda mwingi kwenye hali isiyompendeza Mungu, mwanadamu huyo anaweza kushambuliwa asilimia kubwa na shetani kwa kutengenezewa mawazo hasi, kutengenezewa vita, chuki, hasira, mawazo mabaya, kwa sababu yule mtu amejitenga na tafakari ya kimungu. Ndio maana maandiko kwenye Kiingereza huwa yanasema kwamba the idle mind is evil mind, kwamba siku zote mawazo ambayo yako idle, yana msongo msongo, ina maana yanaweza kuwa ni mawazo mabaya. Ndio maana asilimia kubwa unapokuwa umelala ndo shetani anapata hiyo fursa. Na lakini pia ni muda huo huo ambapo Mungu anazungumza na sisi. Kwa akiwa anazungumza na sisi, ina maana Mungu anachokifanya ni kufunua ajenda ya adui. Muda mwingine Mungu alikuwa anahitaji kukupa ujumbe mzuri. Sasa anapokutana na ishu ya kitu kinachotaka kuangamiza, kwa hiyo atakuonesha kwanza kitu kinachotaka kuangamiza ili uweze kupambana nacho ukishinde, alafu ndo utaweza kumiliki na kuendelea kufanikiwa au kuendelea kumiliki zaidi na zaidi. Kwa hiyo asilimia kubwa lazima uelewe hicho kitu ni kitu cha msingi, ni kitu ambacho kitaweza kukuongoza na ni kitu ambacho kitaweza kukupa matokeo kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.